Mechi imeshakwisha, matokeo haya sio mazuri, hayapendezi, lakini naamini kabisa kuna vitu ambavyo tumeviona, kwa sababu kuna mechi mbili tunazo mkononi, basi tunataka kufanyia marekebisho kuhakikisha kwamba hizo mechi mbili ziko mbele yetu tunafanya vizuri.
Bado mbio za kutetea ubingwa wenu ziko pale pale?
Ziko pale pale kwa sababu tuna mechi mbili mkononi, hii tumeshapoteza. Kwa hiyo kuna kitu tumejifunza. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo unaofuata tutafanya vizuri tu.
Umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wako walichokionyesha kwenye mchezo huu wa leo?
So far kwa sababu tumepoteza, huwezi kusema umeridhishwa kwa sababu tumepoteza, lakini mwisho wa yote ni kwamba tunaweza kujipanga, mchezo umeshamalizika, mechi imeshakwisha, kuna mazuri.
Kocha Juma MGUNDA aliweza kuhojiwa na kuweza kuzungumza kuhusiana na nafasi yake ndani ya Kombe la Mapinduzi mara baada ya kuweza kupoteza, ambapo video hii inatembea sana akiwa anazungumza kuhusiana na yeye kuwa bado na nafasi na mechi mbili na vitu kama hivyo, inaonekana amesahau ratiba. Yes, ipo hivyo, lakini Haji Manara ameweza kumtetea akiweza kusema kwa nini wamlete kaka yangu kocha ghafla ghafla hivi, huoni saa hata hajui kuwa bado wana mechi moja tu mkononi. Kolos mmejua kumvuruga Uncle J. Akimzungumzia pia kocha mpya ambaye amekuja akasema kwanza kocha gani akatambulishwa kwenye mioili na minati kocha au mnaenda kutambulisha mhandisi wa dat NB, ila nimemnunulia belt mpya huko Dubai aliyovaa jana, akatupe tu belt gani ile kama mkoloni wa Kizayuni. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika kuhusiana na yeye. Yes, kocha mpya wa Simba Sports Club, lakini pia akizungumza kuhusiana na kocha MGUNDA kuweza kusahau ratiba na vitu kama hivyo, ipo hivyo na mambo yanasimama hivyo.